Safari yetu ndio inaanzia hapa. Mtazamaji wa Global TV Online, Global TV Online imefunga safari hadi maeneo ya Vikindu ambako Mbwana Ali Samatta, Mtanzania anayekipiga katika klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji.
Muda huu siku nyumbani kwa yuko wapi? Kidubu hapo kidubu hapo. Vikindu. Kidubu wa Kidubu. Kama saa 9 mnipigie simu.
Tumefunga safari kufika huku ambako wanajenga msikiti. Kama unavyoona msikiti ambao wanajenga Mbwana Samatta ndio huu hapa.
Saa 9, saa 9.
Tumefika Global TV Online pamoja na baba yake Mbwana Ali Samatta.
Sasa basi kama saa 2, saa 2:30 nipigie.
Ndio inasema hiyo. Spika ndio inasema hiyo. Hakuna nini wala nini.
Piga tu sijali, usiogope.
Unasikia bwana? Spika ndio itakayosema.
Hapa hapa
Huyu hapa ndio mtaalamu wenyewe wa msikiti huu ukoje. Hapa ndio huku. Hapa ndio utaona wanawake. Huku vyoo vya wanawake. Huku vyoo vya wanawake. Na bafu bafu zake kidogo. Bafu bafu zake kidogo. Na bafu bafu zake kidogo.
Ah, vina mabafu eh?
Eh.
Vina mabafu umesema?
Yuko kule bafu hii simu ya choo.
Ndio mabafu yapo. Wana nini? Wana huku vyoo, huku bafu. Wata nini wenyewe, lakini kwa ujumla ni sehemu ya usafi ya wanawake. Sehemu ya usafi ya wanawake. Sasa. Sehemu ya usafi ya wanawake. Na pia huyu hapa. Watu wana nini?
kule hapo naweza mteremka turudie tena.
Kule.
Huku.
Wapi?
Huku.
Ah, kule mbele kwanza bwana.
Ah, unaka pale mbele. Yaani
Eh.
bye.
Ya wapi?
Wamenufaika. Basi imefika nini? Sasa ndio mambo tunakuwa
Hapo sehemu ya hutuba.
Hotuba na unaona bwana, kuna sehemu za
Sehemu ya nini iko hii sehemu ya ndio huku sasa.
ya
Ya wanaume na vyoo, msemo wa kuosha maiti na
Ah, sehemu hii.
sehemu ya kuosha maiti huku
Ah, hii sehemu ya nini, sehemu ya store hii ambapo ya kuhifadhi ambapo kama eh?
huko huko huko. Unaona kuna mtaalamu sijui alipokuwa na maka ndio kachukua utaalamu huu.
Nani bwana? Alikuwa na mako?
Huyu mbwana. Unaona maka mbwana
Na njoni.
Ni wapi? Ni hapa eh?
Hapa sehemu ya kuosha maiti hapa.
Ah.
Sehemu ya kuosha maiti hapa. Hii sehemu ya
Itakuwa na sijui nini.
Bomba ya maji ya mwanaume kuchukulia udhu.
ah.
Hivi vyoo vyake.
Ah.
Natoka huku na nakuwa kichwani. Hapa ndo tumemaliza.
Kwa hiyo hapa sasa
Simuona Esther? Huu ndio msikiti anaojenga.
Vipi? Vipi?
Msikiti mkubwa sana hadi la.
Yaani hatari. Bana anasema ni mstari ukaa huku.
Mkubwa sana. Eh.
Ndio maana kwamba da huku.
Lakini huku utakuja kuwa nini huku?
Huu mji unakuwa.
Kwani wewe unadhani huku nini? Huku ndio kwenyewe huku. Kwa sababu kule mjini congested.
Mzee ujue umetafuta Mbagala hamna.
Kule mjini congested eh?
Ah, mimi nakwambia.
Tafuta Mbagala.
Mtazamaji wa Global TV Online. Global TV Online imefunga safari hadi huku maeneo ya Vikindu ambako Mbwana Ali Samatta anajenga msikiti wake. Tumefika hapa na baba yake Samatta, tumeelekezwa mambo mawili matatu ambayo Mbwana Samatta anayafanya. Mbwana Samatta kwa sasa hivi anakipiga katika klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji. Ameanza kwa hili. Tumsapoti Mtanzania mwenzetu ambaye anapata mafanikio huko anapocheza Ubelgiji na ameanza kufanya mambo haya makubwa. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Jina langu naitwa Esther Msofe. Nyuma ya kamera nilikuwa na Ibrahim Musa. Asante na nikutakie wakati mwema.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sport Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.